Mimi hapo mtoto kuoa ni lazima nani andiko. Wale wa mama ama wa baba wanakataza watoto wasioe, ina maana wako na ile yale ya kudhibiti ile maisha ya mtoto. Kama mtoto anatafuta pesa zake, ile tabia ya kuchukua pesa za mtoto, mtoto akioa huyu pesa yake sitaipata tena, na ile ni kuharibu. Mtoto anapashwa aoe ili apate akili ya kuendelesha maisha yake. Na sisi wa mama, mtoto akishaoa hawezi ukaangalia vile mtoto anapata. Akiamua akupe, anakupa kwa ajili mtoto wako umemzaa na umemgharamia kwa kufika hapo sehemu ya kuoa. Yeye anajua yeye mwenyewe. Mama anapaswa apate kitu fulani. Hapana kugandamiza mtoto mwenyewe ameishaoa ama mtoto mwenyewe hajaoa eti asioe kusudi au anakuletea wewe. Hapana, sio vizuri. Wamama waruhusu watoto waoe ili waendeleshe maisha yao, na mtoto aweza kasahau mzazi hata siku moja. Mawazo yao yanakuwaga mtoto akioa labda atanisahau mimi mama. Ni lazima mtoto aoe. Mtoto wa kila aweza kasahau mama. Kwa ajili mtoto akiolewa 10,000, 15,000, 20,000, kwangu naona kama sio kitu. Kwa ajili mtoto akishaolewa kule kwenye ataenda, ataingia nkapa ni kama mwaka moja anarudisha hizo hela. Sio shida kabisa, hata 50 kuoa ni sawa tu. Na maana atatoa vitu vingi, atapata vitu vingi kwa yule mwanaume. Mimi hapo inaweza kuongea mtu akuage anaoesha mtoto eti tena nania mtoto wake arudie. Mtoto akiolewa anaolewa tu. Iye kurudia sasa na kuwa majukumu yake na bwana yake. Na akirudia kama inawezekana ulimwengu naisha kweli napaswa arudishiwe, na maana mnamdhulumu. Ina maana kuoesha mtoto sio kuuza mtoto. Kama wanapanga sheria fulani, ina maana tunatumika na sheria. Mtoto anaolewa kitu, watoto wanaolewa, watoto wa kike wanaolewa pesa fulani. Ni zile zile tu tunaweka zile zile. Kwa juu ni sheria ambayo imepangwa. Sio kuoesha kama vile unauzisha, hapana. Kwa juu kuoa kwake kunaisha. Kuna mkwe wako siku atakuja kukupa kitu, sio kumgandamiza sana kuharibu maisha yao.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Asante sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV. Tumekuja kikazi. Unajua wanasema kwamba usichagui kazi, kazi ni kazi, na kazi inapokujia hivi piga kazi. Lakini leo tupo na special interview kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana, na si mwingine ni mama ambaye anasifika katika jiji la Pennsylvania, Philadelphia. Na hii ni Upendo TV. Kwa hiyo wewe ambaye uliye bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, nafikiri upo kabisa sahihi kufuatilia Upendo TV, na tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, siri ya Akron. Na siku ya leo tumetembelea sehemu mojawapo ambapo yamkini nimesema vibaya. Kwa hiyo mama mwenyewe atatuambia kwanza anaitwa nani, lakini pia hapa tuko wapi. Twende moja kwa moja. Okay. Habari yako mama?
Salama sana.
Hivi hapa ni wapi?
Hapa tunaishi Philadelphia, na ni Philadelphia kabisa kwenye tupo.
Philadelphia, Pennsylvania.
Ndio.
Aha, unaitwa nani?
Naitwa Fideline Namsoka.
Okay, anaitwa Mama Fideline Namsoka. Okay, najua swala la kupeleka watoto shule wengi wanasema kwamba si vizuri kwa sababu mtoto aende kwenye kampuni ili asaidie familia, asaidie kulipa nyumba. Kwa upande wako, je, ni vyema kupeleka mtoto kwenye kampuni kutokumpeleka mtoto shule?
Mtoto anapashwa asome. Kwa juu mtoto akishasoma ni kampuni tosha. Kampuni kutafuta maisha na masomo nayo kutafuta maisha. Bora masomo kuliko kampuni. Kampuni kupoteza watoto.
Okay, bora masomo, masomo ndo kutafuta maisha. Tungeomba uweze kufungua vizuri hapo, labda kwa yule ambaye aelewe vizuri ili aweze kujua kile ambacho unamaanisha. Bora masomo, kampuni ni kupoteza maisha. Unataka kumaanisha nini mama? Karibu.
Ina maana kampuni kupoteza mtoto tu. Ni kupoteza mtoto. Kwa juu mtoto akishaingia kampuni kweli Hatajua masomo ni nini. Na masomo ni akiba ya kesho. Mtu akishasoma atajua familia yangu nitaendeshaje. Nikioa mke wangu nitamuendeshaje, aiza watoto wangu nitawaendeshaje. Kama mtu akusoma aweza hata kusomesha watoto wake. Ni hivyo.
Okay, asante sana. Tumeshukuru sana mama kuweza kusikia kwamba wewe pia unasapoti watoto waende shule. Maana wengi wanasema kwamba tupeleke watoto kwenye kampuni ili watoto waweze kusaidia familia zao kuweza kulipa jumba au manyumba. Na kwa upande wako ambapo umesema kwamba ni vyema watoto waende shule ili wasaidie, wajisaidie pia na wasaidie taifa la kesho. Si ndio hivyo mama?
Ndio.
Okay, na hivi wangapi wa kwako ambao wanaenda shule? Kwa upande wako watoto
Watoto wangu wote wanaenda shule ni watoto wanne.
ni watoto wanne.
Ndiyo.
Hivi una mpaka waweze kwenda shule ulichukua jukumu gani? Maana tunajua kwamba si jambo rahisi kumwambia mtoto nenda shule na aende shule. Kuna wale ambao unaweza kawaambia na wakatae, lakini kwa upande wako ulichukua jambo gani? Labda kwa yule mama ambaye anakataa kupeleka watoto wake shule kisa watoto. Je, watoto walikusikia kwa namna gani, kwa lugha gani mpaka mtoto akusikie na aende shule? Karibu mama.
Mtoto anapaswa anisikie. Kwa juu mimi njoo mama, anapaswa asikie lenye mama anasema. Mtoto aweza akasikia kama unamwambia neno mbaya. Hakuni ukimwambia neno lake la kuendelesha maisha yake kwa kesho, hawezi akakataa. Na masomo ni muhimu kwa mtoto kusoma. Afrika watoto walikuwa nakosa kusoma juu ya kukosa uwezo. Na hapo anasoma bure, kwa nini ashindwe na masomo? Ni lazima asome.
Okay, hivi unatarajia mtoto wako aweze kuwa nani? Wale wanne ambao wanasoma unatarajia waweze kuwa wakina nani mbeleni?
Naweza penda mmoja au hata rais wa Kongo, mwingine au hata doktere, na wengine wafanye kazi zingine tu za serikali kubwa kubwa. Sipende maisha ya chini, ndio maana nawatuma kwa masomo wasome.
Asante sana. Na hivi nafikia labda serikali inakuja hapa kusema kwamba tunataka tuchukue watoto wako baki mwenyewe, utakubali hilo hapo? Tuwapeleke, tuendelee kwa ili wasome zaidi, tuwapeleke mbali wasome zaidi na tukuache mwenyewe. Wewe kama mzazi hautalia kuona hilo?
Siweze kulia, kwani ni furaha kubwa kwa juu anatuandalia maisha ya kesho na kuandaa maisha yao ya kesho. Masomo ni maisha ya kesho.
Okay, sasa endapo mtoto anakuja anakuambia mama, masomo yamekwenda kunishinda, wewe kama mama ambapo ni mzazi wa mtoto utachukua jukumu gani kwa yule mtoto ili aendelee na shule? Karibu.
Naweza kumweka chini ili nipate kumpa shauri. Kama atanisikia, na ni lazima nisikie kwa juu mimi ni mzazi wake.
Hivi kwa ushauri wako, kuna wale watu ambao labda wale wana Afrika, wale watu kutoka Afrika wakimbizi kuja hapa Marekani, mara nyingi wanaanza kwenda kwenye kampuni, wanakosa kupeleka watoto wao shule. Una wito upi ambao unaweza ukawaambia? Maana wewe unapenda watoto wasome kwa kuweza kutengeneza maisha yao ya baadaye. Maana pia hata maandiko yanatuambia kwamba tusiache elimu, tuishike, maana ndo uzima na ni vyema zaidi. Sasa kwa upande wako wewe kama mama mzazi wa watoto, maana unatuangaliza sisi watoto, kwa hiyo unaweza ukatoa wito upi? Karibu mama.
Hapo kuna wazazi moja hawajui maana ya masomo. Ina maana wakina mama, wakina baba tujitahidi sisi wote, watoto wakikuja huku Marekani tuwatume kwa masomo na tuwahimize sana waende kwa masomo, kwa juu masomo ni ya bure, haudai wewe mama. Ile yote kutuma mtoto mkampani ni tamaa ya maisha. Kama mtu alikuwa anaishi apate hata senti moja, na kisha kuona kampani akienda asubuhi anakuja na hela jioni, jua ile tamaa inauzi wazazi. Ila nawaambia wazazi watume watoto kwa masomo ili tujue kuwasaidia watoto maisha ya kesho. Kwa jua hatuna uwezo tena kusaidia watoto, ile masomo ndio msaada tosha kwa watoto wako.
Okay, asante sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, nipo kabisa na mama Fideline ambapo ni mama anafanya vizuri sana kutoka hapa Pennsylvania, Philadelphia, na ni kati ya wazazi ambao wanakwenda kuchunguza watoto wao kindakindaki ili waweze kujua kama kweli wanakwenda shule au namna gani, na yeye anasema kwamba watoto wao wanne ambao wanakwenda shule na weko kabisa majuu, na anasema kwamba anataka mtoto wake mmoja aweze kuwa daktari, mwingine aweze kuwa rais hapo Kongo, lakini na wengine anawatakia wawe na maisha mazuri ili wapate kazi nzuri. Twende hapo hapo mama, nafikiri mambo ni mazuri zaidi mama, upo sawa sana.
Asante.
Okay, vile vile tunakwenda kugusia swala lingine la wale wazazi ambao wanaona kwamba kuweza kuwaweka watoto wao tu ndani ya nyumba tu. Ina maana kwamba watoto wanataka pia kuoa. Kuna wale wazazi wanasema kwamba bwana wewe usioe, ikaa kwanza tu hapa hapa uweze kunilipia lipia nyumba. Sasa kwa upande wako unaweza kuongea namna gani hilo hapo? Je, ni vyema mtoto akose kuoa aweze kuikaa? Kwa sababu tunaona vingi na tunasikia vingi. Mtoto anataka, mimi nataka kuoa, lakini mama anamwambia mtoto kwamba usioe kwanza, ikaa hapa ili uweze kunisaidia kulipa nyumba. Kwa upande wako wewe kama mama mzazi, unaweza ukatoa ushauri upi kwa wale ambao wanafanya hivi? Kweli je, wewe unalifanya au haulifanyi? Na kama ulifanyi pia kwa sababu ukiona unalifanya hilo huwezi ukaongea lolote, maana wewe na uko pia katika umati wa wale ambao wanafanya hivyo. Lakini sivyo ndivyo, ila nasema tu. Sasa unaweza ukatoa wito upi kama ufanyi?
Asante. Mimi hapo mtoto kuoa ni lazima. Nani andiko. Wale wa mama ama wa baba wanakataza watoto wasioe, ina maana wako na ile yale ya kudhibiti ile maisha ya mtoto. Kama mtoto anatafuta pesa zake, ile tabia ya kuchukua pesa za mtoto, mtoto akioa huyu pesa yake sitaipata tena, na ile ni kuharibu. Mtoto anapashwa aoe ili apate akili ya kuendelesha maisha yake. Na sisi wa mama, mtoto akishaoa hawezi ukaangalia vile mtoto anapata. Akiamua akupe, anakupa kwa ajili mtoto wako umemzaa na umemgharamia kwa kufika hapo sehemu ya kuoa. Yeye anajua yeye mwenyewe. Mama anapaswa apate kitu fulani. Hapana kugandamiza mtoto mwenyewe ameishaoa ama mtoto mwenyewe hajaoa eti asioe kusudi au anakuletea wewe. Hapana, sio vizuri. Wamama waruhusu watoto waoe ili waendeleshe maisha yao, na mtoto aweza kasahau mzazi hata siku moja. Mawazo yao yanakuwaga mtoto akioa labda atanisahau mimi mama. Ni lazima mtoto aoe. Mtoto wa kila aweza kasahau mama.
Kwa hiyo si vyema wazazi kuwagandamiza watoto wasioe. Watoto lazima waoe. Kwa hiyo unafurahia watoto waoe, lakini kwa mazingira mazuri.
Mazingira mazuri haya.
Okay, lakini kuna wazazi ambao wanasema kwamba wanahisi kigugumizi, ina maana wanahisi labda uoga kuweza kukubali watoto wao kuoa kisa mahali. Tunaona sasa hivi mahali imekuwa nyingi sana. Yamkini kuoa dala 20,000, dala 18,000, dala 10,000 na zaidi, 30, wengine hata dala 50, 50,000. Kwa upande wako, je, hilo hapo ni sahihi?
Hiyo kwa upande mmoja ni sahihi. Kwa ajili mtoto akiolewa 10,000, 15,000, 20,000, kwangu naona kama sio kitu. Kwa ajili mtoto akishaolewa kule kwenye ataenda, ataingia nkapa ni kama mwaka moja anarudisha hizo hela. Sio shida kabisa, hata 50 kuoa ni sawa tu. Na maana atatoa vitu vingi, atapata vitu vingi kwa yule mwanaume.
Lakini kuna wale ambao wanaongea kwamba yamkini labda yule mzazi ambaye anakubali kuchukua pesa nyingi za mtoto, labda anakula labda kumdhulumu yule mtoto. Maana wanakwenda kuanza ndoa yao na ndoa ni ya watu wawili. Sasa wewe mzazi unakubali kuchukua pesa zote hizo, je, mtoto akirudi kwako utakubali tena kurudisha zile pesa? Utakubali kurudisha zile pesa? Ni mtazamo wa wengine, lakini labda wanasema hilo. Sasa unaweza ukaongea namna gani hilo hapo?
Mimi hapo inaweza kuongea mtu akuage anaoesha mtoto eti tena nania mtoto wake arudie. Mtoto akiolewa anaolewa tu. Iye kurudia sasa na kuwa majukumu yake na bwana yake. Na akirudia kama inawezekana ulimwengu naisha kweli napaswa arudishiwe, na maana mnamdhulumu.
Okay, asante sana mama. Mtazamaji wa Upendo TV, tupo kabisa mbashara kupitia Upendo TV na tunakwenda kuongelea kwa ajili ya maisha pia hapa Marekani na watoto wasome, lakini pia kwa ajili ya ndoa watoto waoe na waoane. Na tuko na mama ambapo anaitwa Namsoka Fidelina, ni kati ya wamama ambao wanafanya vizuri sana katika state ya Pennsylvania, city ya Philadelphia. Ni mama nani tena huyo?
Fideline Namsoka.
Asante sana kabisa. Okay, tuko hapo hapo mama, kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Ibrahim Steven, ni daktari. Alikwenda kusema kwamba wazazi wanaokubali kutoza pesa nyingi kwa watoto wao. Anawaambia kwamba hawana akili. Kwa upande wake yeye anasema hivyo.
Pepo ya kutoza mali ya hela nyingi sana.
After this, I had planned to do an interview with Upendo.
Wazazi wote ambao wanatoza mali nyingi sana hapa Marekani, kitu cha kwanza ni upumbavu na ni utapeli, ni kutokuwa na maono ya watoto kuendelea katika maisha.
Yeah.
Maana no, samahani, najua kwa wazazi wameshatozana hizo pesa. Mnasikia? Vijana mpo? Ngoja tuwasaidie.
Yeah, let's help the youth.
Wazazi mtanisamea, maana itaonekana kama ni tusi.
My parents will forgive me for this.
Tuambiane tu kwanza ukweli. Mzazi ambaye anataka maendeleo ya mtoto wake wa kike
A parent who want progress for their girl child
ni mtu ambaye mtoto wake akitaka kuolewa anatafuta nini atampa mtoto wake aende aanze maisha.
is the parent whom when his daughter is about to get married,
Sasa wakati wewe mtoto wako anapata bwana wa kumuoa uende uanze maisha, unataka huyu bwana alipe $25,000.
when your daughter
Wewe uko shetani, uko shetani.
Kwa sababu gani anasema kwamba kwa sababu wewe hutaki kuendeleza hao watoto, maana watoto wanataka kuanza maisha. Sasa ukienda kuchukua hizo fedha zote, hutaki watoto waendelee, maana umekwenda kuwakamua zote, umekwenda kuchukua walizokuwa nazo zote. Sasa wataendeleaje na wanaanza maisha? Je, wewe kama mama mzazi ambao una watoto na watoto wanaolewa na wengine watakwenda kuoa, unaweza ukasema namna gani kwa upande wako? Karibu.
Hapo naweza kusema ina maana kuoesha mtoto sio kuuza mtoto. Kama wanapanga sheria fulani, ina maana tunatumika na sheria. Mtoto anaolewa kitu, watoto wanaolewa, watoto wa kike wanaolewa pesa fulani. Ni zile zile tu tunaweka zile zile. Kwa juu ni sheria ambayo imepangwa. Sio kuoesha kama vile unauzisha, hapana. Kwa juu kuoa kwake kunaisha. Kuna mkwe wako siku atakuja kukupa kitu, sio kumgandamiza sana kuharibu maisha yao.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo umekubaliana na Dr. Ibrahim amesema kwamba ni vizuri zaidi, sio vyema kuoza kama vile unakwenda kugandamiza, labda kutoza pesa nyingi. Anasema kwamba ni utapeli na ni ulimbikeni, maana unatoza pesa nyingi sana. Na sio ndo anasema hivyo kwamba wanatoza pesa nyingi sana, si vizuri kufanya hivyo, eh?
Hiyo ni ndio.
Sio vizuri, eh? Okay. Sasa wewe unaweza ukawashauri namna gani wale ambao wanaotoza pesa nyingi? Kwa upande wako unaweza ukawashauri namna gani? Je, ni vyema tu kuweze kuwa na sheria ya kusema kwamba kuwe kunawekwa mali kadhaa, labda ni mawazo, labda emo ya Mbembe Mbondo waikae chini waweze kuongelea hili? Kwa upande wako unaweza kaongea namna gani? Karibu.
Kwa upande wangu mimi naweza kaongelea nini? Mtoto wa kike akipendana na bwana yake, ni mtoto wako umefanya gharama. Mtoto kwa kufikia hatua ya kuolewa sio kazi kidogo, ni kazi kubwa sana. Kama ni 20,000 tu wao wanatoa kwa nia moja tu, bila tatizo. Wao wanatoa ile kuongeza 22, 23 hilo ndio waacha, lakini kwa 20 watoe kabisa kabisa. Kwa juu mtoto atapata vingi kule, vyote atapata kule vya bwana yake. Kama mimi hapa siwezi nikauzi mtoto ameshaolewa eti unatumika kazi huko kama mama wengine, unagawa mara pili, leta nusu kwenu, mpe wana yako nusu, zote ni zake na bwana yake. Yeye na bwana wakae chini, tumpe mama nini, nitapokea.
Ina maana kwa upande wako unaruhusu kama ni emo ya Mbembe Mbondo waweze kuikaa chini waweke labda ni 20,000. Sasa wakiweka labda 5,000 au 2,000 unaweza ukakubali hilo?
5,000 siwezi nikakubali kwa juu mtoto sio fungu la ndagaa ama sio kilo ya nyama. Ni mtoto na atazaa wengine watoto. Na atafanya kazi kule yenye itashinda ile hela 20 yenye naolewa. Ni lazima wao 20.
Okay. Sasa wewe unasema kwamba 20,000 ndio vizuri. Ina maana 5,000 kumbe sio pesa sasa. Maana unakata 5,000. Na wewe unasema kwamba si vyema kuweza kuoza pesa nyingi. Ina maana 20,000 ni pesa nyingi. Labda 22,000. Sasa wakishusha wameshaikaa chini, wakikaa chini ni mfano, lakini wakikaa chini emo ya Mbembe Mbondo wanasema tunasema kwamba watoto waweze kuoana kwa dala 5,000. Kwa upande wako we utakubaliana na hilo? Imeshasemekana, imesemekana, ni mfano, imesemekana, wamekaa chini kikao wamesema hivyo. Unaweza kukubaliana na hilo?
Mimi siwezi kukubali mtoto wangu aolewe Hela ambayo inalingana na kilo ya nyama, hapana. 20,000. Wote wanazaa watoto wa kike ni 20,000. Tunafanya kazi sana si wa mama kwa watoto. Kwa kufika tu kuolewa ni kazi kubwa sana. Kwa naweka 20 ni halali kabisa.
Ni halali. Kwa hiyo okay, mtazamaji mfuatiliaji wa Upendo TV, nafikiri Mama Fideline Namsoka ambapo ni mama ambaye anafanya vizuri kutoka hapa Pennsylvania, Philadelphia, anasema kwamba ni vyema 20,000 tu ya mbebe mbondo aweze kuikaa chini na waweze kuongea hilo. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukaachia maoni yako, je, ni vyema hilo hapo liweze kuwa hilo? Yeye anasema kwamba si vyema dala 5,000 kwa sababu ni kama vile unakwenda kununua fungo ya nini? Ya ndagaa au ya nyama. Kwa hiyo basi achia maoni yako. Na huyu alikuwa ni mama nani tena?
Huyu anaitwa Mama Fideline Namsoka.
Mama Fideline Namsoka. Basi unaweza tu kaongea wito wako wa mwisho baada ya Upendo TV kufika hapa Pennsylvania, Philadelphia. Wewe kama mama watoto, je, tuendelee tusiendelee?
Kama kuna maneno ya kuendeleza unaendeleza.
Anamaanisha kwamba Upendo TV imekufikia hapa, imefika hapa kwenye mji wenu wa Philadelphia, Pennsylvania, na umeona ni vyema waendelee kuja hapa Pennsylvania kuchukua taarifa na kuendeleza na mahojiano.
Ndiyo, tunakukaribisha sana. Hata wamama wa Philadelphia wanaweza kukukaribisha, hata wa baba, hata wa vijana, na tunaomba kabisa unakuja kila siku. Tunakukaribisha na wanakukaribisha kabisa.
Okay, asante sana. Basi achia neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa Upendo TV. Neno lako la mwisho baada ya kusikiliza haya mahojiano na umekwenda kujifunza kipi? Karibu.
Mimi neno langu la mwisho ni kuwasalimia wote tu. Wote ambao wananiona hapa na wasalimia, wako state tofauti ambao wananijua na wasalimia. Mimi nilikuwa naishi kambini mu AM kwa wa Joshua bya isi wote wananijua na wasalimia wote, wananijua wote. Salamu ziwafikie mahali walipo wote.
Asante sana. Okay, mtazamaji mfuatiliaji wa Upendo TV, acha niseme Mungu akubariki, na tumechukua nafasi kubwa sana kufika hapa. Haikuwa rahisi, najua wengi wanafahamu huyu ni nani. Haikuwa rahisi, lakini kazi ni kazi, au sio? Acha niseme asante na Mungu akubariki. Tuseme bye bye, tuseme bye mama.
Bye bye. Bye.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.